Ambapo hiyo fuse tunatakiwa uilabel. Ndio maana tunapaswa tuweka labeling kwenye system zetu. Fuse yangu mimi nitaiita labda nitaita lighting circuit namba 1, lakini kipengele kinachofuata tunatakiwa tuweke BS au EN, British Standard au European Norms, kulingana na sheria iko kifaa kilichotengenezwa. Kila kifaa ina British Standard yake na European Norms zake. Hiyo mimi nimeshaijaza, ingekuwa iko empty usingeona hiyo. Kwa hiyo naangalia British Standard yetu katika kulingana na kifaa kilichokuwepo ni 60947-2. Mara nyingi ABB ndio unakuwa na standard ya European Norms ya namna hii ABB. Tukiangalia Harvest nini wanakuwa na kama 6808-1. Kwa hiyo tukiangalia kipengele cha pili kuna type. Kila wiring ina aina, tuseme type ya wiring unaifanya. Sorry, hii type ya circuit breaker. Kila circuit breaker ina type yake. Mara nyingi domestic tumezoea kuziona type C. Type C breaking capacity yake inakuwa 5 up 10 times, kwamba zile current inaanzia 5 up 10, lakini kuanzia B inakuwa 3 up to 8 times ya breaking capacity yake. Lakini tukiangalia kuna C, kuna D, kuna F. Z ni aina ya breaking capacity ambazo zinapenda kutumika kwenye sehemu zenye sensitivity area. Kuna baadhi ya mashine huwezi kufunga type C ikaoperate, hata baadhi ya mota. Kwa hiyo lazima ujue type B inafungwa wapi, type C inafungwa wapi kulingana na vifaa na matumizi yako. Lakini pia tunaangalia hii ni type C. Type C tumeona MCB yetu imeandikwa C namba 6. Tukiangalia kipengele kinachofuata, rating current ya MCB yako imeandikwa 10. Lakini ukiangalia kuna breaking capacitor. Mara nyingi katika domestic breaking capacity yake maximum ni 10 kilo amps. Kwa hiyo 10 kushuka chini huwa mara nyingi ndio wamependa kuielewa. Pia tukija tukiangalia RCD operation current. Sasa katika hii circuit yetu ya MCB hatuna RCD operation. Hii itakuja kwenye RCD yenyewe. Tukija tukiangalia maximum permitted ZS. Hii maximum permitted ZS ni pale imeandika plus 21. Tunaangalia kiwango gani cha loop impedance. Ile ni total loop impedance. Total loop impedance unapaswa kuitambua ni aina gani ya testi, inapatikana vipi na procedure yake inakuwa vipi. Kwa test loop impedance hiyo ni ile F fault loop impedance at original unaipima, una plus na resistance ya circuit yako ambao R1 plus R2. Tutaona tukiwa site. Tunakuja tukiangalia reference method. Katika system za wiring tuna aina mbalimbali za reference. Kuna type, kuna reference A, B, C, D. D huwa hapana unazungumzia masuala yale underground cable. Reference A mara nyingi vitabu vimetofautiana. Kuna vitabu vimezungumza kwamba ni ile system ya surface, lakini kuna vitabu vimezungumza reference A ni ile system ambayo ilikuwa cable ipo kwenye conduit. Lakini kuna vitabu vimezungumza reference C ni ile pia cable ilikuwa ndani ya conduit, na nyingine nakwambia reference C ni cable ilikuwa clip on the surface. Kwa hiyo lazima utambue. Tukija tukiangalia hizo CPC protective conductor, hiyo circuit protective conductor ndio ile tunazungumzia S wire, na pia tuna baadhi ya wire system zetu mpaka mwisho tutaona hivyo. Lakini cha msingi nataka tujue vifaa vipi vinaweza kutumika kwenye testi. Kuna test ya kwanza inaitwa insulation resistance test. Test hii tunafanya kwa lengo kubwa kuangalia reliability ya uwezo wa either cable yako au breaker. Je, hakuna either short circuit, cable zimegusana au wiki ya insulation. Je, insulation ile gamba la nje zilipokaa pamoja live na neutral, hakuna weakness yoyote kwamba inaweza ikaresist. Na cable circuit hii tunafanya kwa kutumia mashine ya kuitwa insulation tester. Kuna mashine insulation tester hii na pia kuna mashine multifunction hii inaweza kupima vipimo vyote. Hii multifunction inaweza kupima insulation, ikapima.
Mashine nyingine mbalimbali. Lakini naona mwalimu wetu amefika hapa, kwa ajili tumsikilize, andaendae ili tuendelee na mambo mengine.